Kanisa imetimia ndiyo, lakini nyingine zina mashaka. Buzawadi budogo budogo, hata pipi, bombo, eh? Sheri, tulizunguka huko kukazi, tafuna hata jojo ile, eh? Hata bombo. Haiko problem. Na wewe naye utasilika. Unaniletea bombo kama mtoto. Pia maneno yenye kujenga. Unaweza ukamwambia mke wangu nakuwaka nakupenda sana. Hili ni jambo kubwa hili kwa wanaume wengi, kumwambia tu mke wake nakupendaka sana. Eh? Kama ningekukosa maisha yangu yangekuwa mabaya sana. Atajisikiaje? Eske siku moja na wewe ushakaambia bwana yako ati, bwana yangu nisingeolewa na wewe maisha yangu yangeharibika. Ushakasema vile? Bwana Yesu asifiwe. Muda unakwenda, nataka niseme hili. Nataka niseme pointi ya mabadiliko ya maisha. Na hapa nitachukua kama vipengele viwili tu kwa sababu ni vipengele vitano. Mabadiliko ya maisha linamaanisha nini? Yako mambo ambayo hayawezi kupingika katika maisha, ni lazima mabadiliko yawe wakati watu wanaishi. Na hayo mabadiliko yanaleta udhaifu ambao tunatakiwa tuugundue, na tukisha ugundua tuishi, tuukubali hivyo hivyo. Jambo la kwanza ni umri. Ulimuoa mwanamke wako na miaka 23. Si mwanamke mzuri huyo? Kijana sana. Kwenye kifua bado hivi, si ndio? Lakini sasa anapofika 49 miaka, kifua kitakuwaje tena? Haiko vile. Isha shuka huko, si ndio? Ninasema makosa eh? Inaanza na mbele huku hivi. Sasa kwa mwanaume anaona siku moja kuna mtu amenihadisia hivi, yuko hapa, sitamtaja jina, atajua nitakavyosema. Kuna mzee mmoja sehemu hapa. Kuna wadada au watoto wachanga wachanga hao adolescent hao. Walikuwa wakipita wamejipodoa vizuri. Sasa yule mzee alikuwa akikaa akaangalia kidogo, vraiment sisi kipindi chetu kilikuwa kipindi cha ajabu kabisa. Hona mtoto kisi mnajipodoa. Kama tungezaliwa na sisi kipindi hiki ingekuwa vizuri. Wakati wetu tuliooa sisi wake zetu hawakujua hata kujipodoa, ilikuwa vile vile tu. Na vile vyote mabuchafu vya kushamba. Unaona? Mtu anaanza kukinai alicho nacho akiangalia umri. Bwana Yesu asifiwe. Umri. Wakati binti bado ni kijana, anapendeza sana. Sio vile? Na ukianza kuzeeka basi ni lazima mwanaume aanze kugundua madhaifu. Lakini pamoja na hayo madhaifu utakayogundua, huyo huyo ndio wako. Na ndio maana Biblia inasema kwamba unatakiwa kumfurahia mke wa ujana wako. Maziwa yake yafanye nini? Ya kutoshe siku zote za maisha. Ulianza nayo bado yako hivi, maziwa yako ulianza nayo bado yako hivi, na hata kama yaanguke, hayo hayo ndio yatakao Bwana Yesu asifiwe. Vumilia. Usitamani tamani utu tudogo tudogo. Hapana, wakati wako umepita. Huyo huyo ulianza naye hivyo ndio utatakiwa umfurahie. Mwanamume naye labda mnafurahi sana, hata na mimi niwaambie la kweli. Mmemuoa, umeolewa vizuri, mkaanza vizuri kabisa, lakini inafikia umri mmoja hivi, baba labda mambo hayaendi. Ha? Mambo hayaendi kabisa. Jogoo wiki. Unajua pale ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 4, Biblia inasema kwamba mzee Daudi alikuwa mkongwe, alikuwa hajiwezi. Koti kuu ikakaa chini ikasema kwamba mzee atafutiwe mwanamke, kijana mdogo, si ndio? Anaweza kufa mapema, mzee atafutiwe. Akatafutwa mwanamke mzuri aliyeitwa Abishagi. Lakini Abishagi alipokuja, Biblia inasema hivi, alimtumikia Daudi, lakini Daudi hakufanya nini? Hakumjua. Kwa sababu gani? Alikuwa mambo hayaendi. Je, Abishagi alirudi kwao? Nauliza wamama, alirudi kwao? Alibaki pale pale hadi siku aliyekufa mzee Daudi kama mke wake, kisha akaja kupiana baadaye. Nini? Nini? Mnakuwa na haya matatizo sana. Hey, nakuwa nini? Choka. Tension. Unatakiwa uvumilie hivyo hivyo. Ninataka niseme hili la mwisho. Muda umeisha kabisa. Yalikuwa pointi 5, lakini nataka niseme hili la mwisho, tuishie hapa kwanza kwa leo. Tutaendeleza katika ibada zingine. Jambo lingine katika mabadiliko, kuishi matokeo ya dhambi. Kuishi matokeo ya dhambi ya mwenzi wako. Na hapa ndipo ilipo shida. Inawezekana mume akafanya dhambi na dhambi ikawa na matokeo yake. Kama mmoja kati ya wanandoa amefanya dhambi, jambo la kwanza linatakiwa kwamba wewe mwenzie wa ndoa uione ile dhambi kama yako. Naona hili litapokewa kwa shida sana. Ninyi mmeumbwa, na kama mmoja amefikia kufanya dhambi, ilo dhambi uipokee kama ya kwako. Kwa nini? Hebu nitoe mfano. Mwanamume akazini na katika kuzini akazaa. Ha? Sasa inakuwa ni kero sana kwa nani? Kwa mwanamke. Mume akaja akamsihi, mke wangu, mambo yalikuwa hivyo, nimeanguka, nimefanya dhambi kama binadamu, lakini ni hivyo, naomba unisamehe. Nikusamehe nini? Alafu yeye ndo akawa wa kwanza sasa, kila anapofika, hujui sie tuko na waume alishazala na ndiye mchungaji wenu, eh? Mwanamke anageuka radio ngoma ya amani. Wakorintho wa kwanza, nataka nimalizie na hili. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3 na kushuka, anasema kwamba kuna vichwa vitatu. Kichwa cha mwanamke ni nani? Ni na kichwa cha mwanamume ni kile, na kichwa cha Kristo ni nani? Nataka niseme kichwa cha mwanamke ambaye ni mume. Na pale chini akasema kwamba basi anaposimama kutoa unabii au kusali, mwanamke Anatakiwa kichwa chake kifanye nini? Kwa sababu kichwa chake kikibaki wazi, anaaibisha kichwa, anaaibisha kichwa chake. Kichwa chake nani? Tujibie, anaaibisha kichwa chake nani? Ndugu zangu, pamoja kwamba na matatizo yako manyumbani kwetu, alilolifanya mume wako anayetakiwa kulinda hilo ni nani? Ni mke. Wewe ndio unatakiwa ile aibu aliyoitenda mume wako, wewe ndio unayotakiwa kufunika. Na ukifunika ile aibu, ndiyo maana ya kichwa chako kufanya nini? Kufunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Naona watu hawajibii. Bwana Yesu asifiwe. Kusitiri aibu ya mume wako ina maana ya kichwa chako kuwa imefunikwa, kwa sababu kichwa chako kibaki wazi, unaaibisha kichwa chako, na kichwa chako ni nani? Ni mume. Hutakiwi kutangaza aibu ya mume wako, unapaswa kuwa defense. Lakini wanawake wengi leo, yeye ndo anakuwa mtangazaji wa kile alichokifanya mume wake. Nini unachokitangazia? Unaonyesha nini? Nini? Si ni aibu? Aibu kwa nani? Na hujaonyesha hapo kutii. Bwana Yesu asifiwe. Unajua habari zingine ni lazima tujifunze katika context zake husika na muktadha husika. Kama tukichukulia mambo hivi hivi, huku tutakuja kuhukumiana bure bure kwa mambo yasiyo ya maana sana. Huku vaa kitambaa utaona uso wa Mungu. Ndugu zangu, kitambaa kufunika kichwa cha mwanamume cha mwanamke kina maana yake, kusitiri aibu ya mume. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni hivyo, kama mtu angevaa kitambaa na huko ni mchawi, ataona uso wa Mungu? Eh? Sijakataa kitambaa usikivae, lakini pia unatakiwa ujue kwamba kichwa chako kufunikwa ni kuleta